29 inasema, wapa nguvu wazimiao.
Naam. Naam. Rudi wa 28 na 29.
Okay.
Naam.
Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Mungu huyo. Naam, twende.
Wapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Naam.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume na vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Naam. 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 Haleluya! Sikia neno la Mungu la Isaya. Ukisoma hiyo sura yote, ni Mungu anataja sifa zake kwamba Mungu ukuu wake ni mkubwa, uweza wake ni mkubwa. Ukisoma pale juu anasema Lebanoni yote haitoshi kwa kuni, wala kondoo wake hawatoshi kwa kafara. Inamaanisha yeye ni mkubwa sana. Haleluya! Hakuna jambo lolote asiloweza kukutendea wewe. Hakuna jambo lolote analoshindwa kukutendea wewe. Yaani kitu unachokitaka wewe kwa Mungu ni kidogo sana. Ni kidogo sana. Kuna mahali Mungu anasema hivi, wote waliompokea Bwana aliwapa uwezo, aliwapa nguvu ya kufanyika kwa wana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mstari wa 28 anasema, je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu aliye wa milele, Bwana muumba wa miisho wa dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Akili za Mungu hazichunguziki. Yeye ni mkuu, alikuwepo mwanzo, aliipo na ataendelea kuwapo. Alitenda jana, anatenda na ataendelea kutenda kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, ukuu wake ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akawaahidi hapa kwamba mstari wa 30 ule anasema kwamba hivi. Turudi kwanza 29, anasema kwamba hivi, anasema huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Sikiliza mstari wa 30 ujumbe. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume na vijana zao na vijana wataanguka. Mmoja tokea hili neno, mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ni ahadi Mungu anakupa mtu wa Mungu ambaye umefunga hizi siku tatu, ambao umetenga muda wako kwa ajili ya maombi ya jioni leo. Mungu anakuambia nini? Anakuambia Mungu, wamngojeo Bwana watapokea nguvu mpya. Wamngojeo Bwana watapokea nguvu mpya. Amina kubwa. Wamngojeo Bwana watapokea nguvu mpya. Watapanda juu kama tai. Maisha yako yatakuwa juu kama tai. Oh, biashara yako itakuwa juu kama tai. Afya yako itakuwa juu kama tai. Huduma yako itakuwa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ulichokusudia kitakuwa juu kama tai.